Mombasa ni raha ni kauli ambayo imesawiri eneo hili la pwani tangu jadi kutokana na vivutio vingi vya burudani na bahari Hindi iliyo na mandhari mazuri. Hata hivyo, mambo yameanza kuzidi unga, starehe zimegeuka kuwa karaha na wengi wakikerwa na jinsi baadhi ya watu wanajivinjari kupitiliza. Hatua ambayo bodi inayosimamia bustani ya Mama Ngina kuweka bayana maovu hayo kwa kamati ya bunge kuhusu utalii na wanyamapori. Kulingana na mwenyekiti Noor Ali, wapenzi wanaozuru bustani hiyo huegesha magari yao na kula uroda hadharani na inapotezea hadhi kivutio hicho kilichojengwa kwa takriban milioni 430 ili kuvutia watalii wa kimataifa.
Hii ni sehemu ambayo watoto wewe, kwa kusema ule ukweli, watoto hupendea hii sehemu, ama wazazi huleta watoto wao hapa kwa sababu ya upepo wa baharini, kuangalia meli vile zinapita nini na nini, kule wanacheza katika hizo ni michezo yao kule. Sasa kufanya mambo kama hayo mahali kama hapa si jambo jema.
Kwa upande wa wabunge wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Kareke Mbiuki, walitetea wanaojivinjari na kuwataka wasimamizi wasijishughulishe na masuala ya watu binafsi.
Ile mambo ya wananchi kunyanyaswa, ukija hapa iwe kama hiki ni kitega uchumi, mtu ako na gari yake ameweka tint, waenda kugongewa, ile pia tumezungumzia waachane nayo.
Kupitia taarifa aliyotuma kwa vyombo vya habari, mwenyekiti wa bodi ya Mama Ngina Noor Ali ameeleza kuwa tayari vikosi vya usalama vinashika doria, huku akiwahimiza Wakenya kujiheshimu hususan katika sehemu zinazotembelewa na watu wengi.
Inastahili kuangaliwa ili ile mila na desturi za Waswahili na makabila mengine ya pwani iweze kuhifadhiwa hapa, na ni vizuri ikitiliwe mkakati ambao itafanya iweze kuanza kufanya kazi mara moja, na ikifanya kazi iweze kujisimamia.
Kadhalika, wakaazi wa Mombasa wanaofika kujivinjari na kupunga upepo wa bahari Hindi katika bustani ya Mama Ngina wamekemea uzinzi unaofanyika na kupendekeza kulazimishwa kwa wanaofika kwa magari katika bustani hilo kushuka katika magari yao au kushukisha vioo vya magari. Bustani hiyo hupokea kati ya wageni 400 hadi 600 kila siku, huku wikendi idadi hiyo ikiongezeka hadi 1000. Mariam Jahid, K24.